Katika operesheni hii jeshi la polisi limeshirikiana kwa karibu zaidi na kikosi kazi cha wilaya ya Tabora mjini kilichoundwa na ofisi ya mkuu wa wilaya pamoja na maafisa kutoka mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira TUWASA mjini Tabora.
Yalipatikana mafanikio ya kukamata watuhumiwa 21 wanaojihusisha na wizi wa vifaa na miundombinu ya maji kwenye mkoa wetu. Vifaa ambavyo vimefanikiwa kukamatwa na viliibiwa ni nondo jumla ya 353, vipande vya bomba za barabarani 12, binding wire 1, bomba 33. Operesheni za kukamata wahalifu hususani wanaojihusisha na wizi wa miundombinu mbalimbali ya serikali kama tulivyokamata wao mradi wa maji inaendelea kwa mkoa mzima. Wananchi waendelee kutupa taarifa kama ambavyo wamekuwa wakishirikiana na jeshi lao la polisi kuhakikisha kwamba watuhumiwa wanaojihusisha na makosa haya wanakamatwa na hatua stahiki za kisheria ziweze kuchukuliwa dhidi yao.
Kwa mujibu wa kamanda wa polisi mkoa wa Tabora ACP Richard Abwao, jeshi la polisi limefanikiwa pia kukamata vitanda ambavyo vinatumika kwenye majokofu ya kuhifadhia maiti.
Kwa sababu hivi vinatengenezwa kwa chuma, kwa hiyo huwa wanavichukua na kwenda kuviuza kwenye sehemu ambazo wananunua vile vyuma chakavu. Kwa hiyo tulifanya operation na tulipita kwenye maeneo hayo pia kukamata vitu ambavyo vimeingizwa kule, lakini vilikuwa ni mali za serikali kama ambavyo tumezikamata. Msingi hakuna namna yote ambavyo walistahili kuwa navyo. Kwa hiyo taratibu nyingine za kisheria zinaendelea na watuhumiwa watafikishwa mahakamani.
Katika kuadhimisha sikukuu za Eid al-Fitr, jeshi la polisi mkoa wa Tabora limewahakikishia wananchi kwamba litaongeza doria kuhakikisha watu wanasherehekea sikukuu hiyo kwa salama na amani. Mimi ni Juma Kapipi, Azam News, Tabora.
Azam TV, burudani kwa wote.